Ni ibada ya maombi ya ukombozi kutoka Efeso Life Church. Tuko Tabora, Tanzania, Afrika Mashariki. Ikiwa una jambo unatamani kutushirikisha, kuna namba inapita hapo chini ya video hiyo, utatumia hiyo namba, halafu tutawasiliana na tutaendelea kufanya huduma kwako. Na ikiwa unatufuatilia kwa njia ya redio na mitandao ya kijamii mingine mahali ulipo, namba yangu ya simu ya kushiriki nasi ni 078 65 87 600, 078 65 87 600. Tumia namba hiyo, usipige kwa wakati huu, wewe nitafute baada ya kipindi hiki, tutaendelea kufanya huduma kwa ajili ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe wewe ambao umepata neema ya kufika mahali hapa. Amen. Leo tuko tarehe 3 ya mwezi wa pili. Amen. Mwaka 2022. Na mwezi huu wa pili tulitangaza tukasema ya kwamba Mungu amezungumza nasi. Mungu amesema nasi. Tunataka tushughulike juu ya ndoto. Amen. Tunataka tushughulike na ulimwengu wa ndoto. Mwezi huu wote wa pili, kuanzia Alhamisi ya leo ya kwanza ya mwezi wa pili, Alhamisi zote tutakuwa tunashughulika na ulimwengu wa ndoto. Na mwisho wa mwezi huu tutakuwa na kongamano kubwa la kufunga maombi ya ukombozi kwenye lango la ndoto. Amen. Sema ulimwengu wa ndoto. Tunaanza kama ifuatavyo. Ndoto ni kitu gani? Najua kila mmoja anaelewa habari ya ndoto, na pengine anajua tu kwamba ni ndoto kwa jina, lakini pengine haelewi nini maana yake. Na kila mmoja ndoto anaota, maana ndoto haichagui dini, haichagui umri, haichagui jinsia, haichagui kabila. Watu wa aina zote wanaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoto ni moja ya mfumo ulio mkubwa wa kimawasiliano ambao Mungu ameuweka kwa ajili ya mwanadamu. Ndoto ni moja ya mfumo ulio mkubwa wa kimawasiliano ambao Mungu ameuweka kwa mwanadamu. Ameuweka kwa mwanadamu ili aweze kuwasiliana na mwanadamu kwa njia hii ya ndoto. Kwa hiyo unapoota kuna namna ambavyo Mungu anazungumza nawe. Na kwa sababu eneo hili ni baadhi ya maeneo ambayo yamesahaulika sana kufundishwa, na kwa sababu yamesahaulika sana kufundishwa, na ndiyo maana adui ameitazama kona hii na kuiona ni kona nyeti sana, na ameitumia kona hii kwa ajili ya kuharibu watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri nyingine ya ndoto. Ndoto ni mlango aliyoumbiwa mwanadamu ili kupitia huo mlango Mungu apate kupitisha vitu vyake kutoka katika ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa mwili. Narudia tena, maana nyingine ya ndoto ni mlango aliyoumbiwa mwanadamu ili kupitia huo mlango Mungu apate kupitisha vitu vyake kutoka katika ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema Mungu akamujia Labani Mshami katika ndoto ya usiku. Umegundua kitu? Umegundua kitu? Mungu akamwijia Labani katika nini? Katika ndoto ya usiku. Anasema hivi, akamwambia. Si unasikia? Akamwambia, maana yake akaongea naye. Maana yake wakawasiliana, si ndio? Maana yake Mungu akamwambia kwenye ndoto.
Akawasiliana na Labani kwenye ndoto. Maana yake imetuthibitishia ya kwamba ni halali mlango wa ndoto ni moja ya mfumo wa mawasiliano anaotumia Mungu kwa ajili ya kuwasiliana na mwanadamu. Tunapothibitisha kwa Labani, ambapo Mungu akazungumza na Labani kwenye ndoto, akamwambia habari za Yakobo, ambaye Yakobo mkwewe na Labani aliyekuwa ametoroka nyumbani kwake. Ukisoma habari hii, tunasoma habari ya Yakobo ambaye alienda kwa mchumba wake Labani kwa ajili ya kukaa kule, na alipofika mahali pale, Biblia inazungumza alipoanza kufanya kazi, Labani akamwambia, si wewe huwezi kufanya kazi pasipo malipo, naomba uchague nitakulipa nini mwisho wa kazi zako. Yakobo akamwambia, mimi siwezi kuchagua, maana wewe ndiye mwenye mali, naomba unichagulie wewe. Biblia inasema ya kwamba Labani akamwambia Yakobo kwamba katika wazao wote wa wanyama wa mifugo yangu, kila mnyama atakayezaliwa mabaka mabaka, huyo atakuwa ni halali yako. Biblia inazungumza. Na baada ya hapo akamwambia kwamba utatumika miaka 7, halafu utamuoa binti yangu. Alipoendelea kufanya kazi, kila mnyama aliyekuwa anazaliwa alikuwa anazaliwa wa mabaka mabaka. Maana yake ilikuwa ni halali yake. Kwa kukata stori, baada ya miaka kadhaa Yakobo akawa na mifugo wengi, kwa sababu wengi walikuwa wanazaliwa mabaka mabaka. Biblia inazungumza ya kwamba baada ya siku moja Yakobo akazungumza na ndugu zake ambaye ni watoto wa Labani. Wakaona kama vile wamechukizwa na jambo lile, maana wakaanza kunena mabaya juu ya Yakobo. Wakasema, huyu Yakobo amekuja kumiliki na kuchukua mali za baba yetu. Akaona Yakobo ya kwamba kama vile kuna chuki imeingia, lakini isitoshe hata Labani mwenyewe akawa hamtazami vizuri. Anapokutana anamwangalia, anaona hamwangalii vizuri. Biblia inazungumza huyu Yakobo alipokuwa yuko machungani, akawaita wake zake ambao tayari sasa alikuwa amepewa wake mabinti wa Labani wote wawili, Raheli na Lea. Biblia akawaita Yakobo akawaambia ya kwamba lakini naona kama baba yenu sasa hanitazami vizuri. Walipokuwa wakiongea hayo, wakaafikiana watoke. Wakatoka bila taarifa, bila kuaga, maana yake wakatoroka, wakachukua vitu vyao vyote. Biblia inazungumza Labani aliposikia siku ya tatu akaamua kuwafuatilia. Alipoendelea kuwafuatilia, alipowakaribia, ndipo Mungu anazungumza na Labani, anamwambia Labani, usije ukamsuri Yakobo, usije ukanena neno la shari wala la heri kwa Yakobo, lazima ukae naye vizuri. Manake akazungumza Mungu na Labani kwa njia ya nini? Kwa njia ya ndoto. Ni tosha, dhahiri tosha kwamba ndoto ni mfumo wa mawasiliano anaotumia Mungu kuzungumza na nani? Na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna aina tatu za ndoto. Nitazitaja haraka haraka, halafu tunataka tudili na ndoto aina moja, kwa sababu zipo aina tatu. Tunataka tudili na aina moja ya ndoto. Ndoto aina ya kwanza ni ndoto inayotoka kwa Mungu. Amen. Ni ndoto inayotoka kwa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu sura ya 33 na ule mstari wa 14 na mstari wa 15. Naomba utasoma kwa wakati wako ukiwa nyumbani. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 33 ule mstari wa 14 na 15. Hiyo ni ndoto inayotoka kwa Mungu. Ukisoma mahali hapo utaelewa. Ndoto aina ya pili ni ndoto inayotoka kwa shetani. Ni ndoto inayotoka kwa shetani. Katika Zekaria sura ile ya 10 na ule mstari wa 2. Tukisoma hapo tutaona ndoto hii ni ya namna gani. Lakini nikutajie na ndoto ya tatu, halafu turudi kwenye ndoto ya pili hapa ya shetani. Ndoto ya tatu ni ndoto inayotokana na kazi na shughuli nyingi ambazo mtu amezifanya mchana. Hii inatoka kwenye kitabu cha Mhubiri sura ile ya 5 na mstari wa 3. Ndoto ya tatu ni ndoto inayotokana na shughuli ama kazi nyingi ambazo amezifanya mtu wakati wa mchana. Kwa hiyo usiku wake anapolala anaota zile shughuli kutokana na zile shughuli ambazo amezifanya. Sasa turudi kwa Zekaria sura ile ya 10 na ule mstari wa 2 kwenye ndoto inayotoka kwa shetani. Ndoto inayotoka kwa shetani. Zekaria sura ya 10, tusome ule mstari wa 2. Biblia inasema, kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, nao wauguzi wameona uongo, nao wameleta habari za ndoto za uongo, wafariji bure, kwa sababu hiyo waenda zao kama kondoo, wateswa kwa sababu hapana mchungaji. Inawezekana ikawa ni ngumu kuielewa. Tuirudie. Ni Zekaria sura ya 10 na ule mstari wa 2. Kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, nao wauguzi wameona uongo. Wauguzi si unawajua eh? Wauguzi si unawajua eh? Ni maajenti wa nani? Wa shetani. Ehe. Wafariji bure, kwa sababu hiyo waenda zao kama kondoo. Okay, nirudie, kuna sehemu nimeruka. Nao wameleta habari za ndoto za uongo. Hao wakina nani? Wauguzi wameleta habari za ndoto za uongo. Ndoto za kweli ni zipi? Ndoto za kweli ni zile ambazo zinatoka kwa Mungu. Na kwa sababu Mungu amekusudia eneo hili alitumie kwa njia ya ndoto ili awasiliane na mwanadamu au apitishe vitu vyake, maana yake ni lango. Na adui pia katika eneo hili amegundua siri, naye akatumia lango hili hili la ndoto kwa ajili ya kupitisha vitu vyake kwa ajili ya uharibifu katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wameleta habari za ndoto za uongo. Maana yake wametumia hila katika lango hili la ndoto, wanaleta uharibifu. Badala ya kuota vizuri, kumbe unaota katika ulimwengu wa roho kuna jambo linafanyika la kichawi, kuna jambo unafanyiwa la kiganga, kuna jambo unafanyiwa la kiagano. Waganga na wachawi wanatumia lango hili hili ambalo Mungu alilikusudia kwa ajili ya maisha yako, nao wanatumia lango hili hili kwa ajili ya kupitisha vitu vyao, kwa ajili ya kupitisha uharibifu wao, kwa ajili ya kupitisha mabaya yao ambayo lengo lao ni kukuharibia maisha yako. Lengo lao ni kuachilia uharibifu kwenye mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13, tusome ule mstari wa 10. Biblia inasema, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Haleluya. Hili neno linazungumza hila za shetani, linazungumza kazi za shetani. Tunaona lango la ndoto ni lango lililokusudiwa na Mungu kwa ajili ya kupitisha vitu vyake na kwa ajili ya mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu. Lakini katika lango hili hili adui naye analitumia lango hili. Ndiyo maana katika kitabu hiki cha Matendo anaambiwa shetani ya kwamba, akasema, ewe mwenye kujaa hila ya na uovu wote. Ni nani huyo? Ni shetani, adui wa haki yote. Huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Kumbuka, kila mahali palipo na mpango wa Mungu, shetani hawezi akapaacha salama. Popote ambapo pamekusudiwa mema na Mungu, lazima ujue shetani hawezi kupaacha salama. Na ndiyo maana unapokuwa kwenye wokovu usije ukajisahau, maana ndani ya wokovu shetani yupo kwa ajili ya kuachilia uharibifu. Maana ametuambia shetani kazi yake ni kuzipotosha njia za Bwana, ni kuyapotosha yaliyo mema ya Bwana, ni kufanya kinyume cha Mungu. Mungu amekusudia mema kwenye lango la ndoto, lakini shetani amekusudia mabaya na anaachilia uharibifu kupitia lango hilo hilo la ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende haraka. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ile ya 10 na ule mstari wa 10, inazungumza habari za mwivi. Inasema kwamba mwivi haji kuiba, lakini anakuja na kuharibu na kuua kabisa na kuangamiza na kuteketeza. Kwa kazi ya shetani anapokuja kwenye eneo, kazi yake kubwa ni kuharibu, ni kuua, ni kuangamiza, ni kuteketeza. Hilo ndio lengo la shetani. Sasa tuangalie mfano wa ndoto moja kwa dakika chache sana, halafu tuende kwenye maombi. Tuone namna shetani anavyotumia ndoto kwa ajili ya kuachilia uharibifu. Mfano wa ndoto katika kutoka kwa shetani ni ile ndoto. Nimetumia mfano moja wa ndoto ya kuota unakula au unakunywa, unanyweshwa au unakunywa. Nimeitumia ndoto hii kama mfano tuone namna adui anavyotumia mlango huu wa ndoto kwa ajili ya kuachilia uharibifu. Katika aina hii ya ndoto ya kuota unakula au unalishwa chakula, kuna maana kubwa sana. Tafsiri ya kula maana yake ni kuingiza kitu tumboni, si ndio eh? Tafsiri ya kula maana yake ni kuingiza kitu tumboni au kwenye mwili. Lengo la kula ni kupatia nguvu mwili au kuendelea kuishi. Ndiyo lengo la kula chakula, si ndio? Sasa nasema sasa kula chakula katika ndoto ina maana mbili. Maana ya kwanza inaashiria ujio wa kitu kipya kutoka kambi ya adui katika ulimwengu wa roho. Unapoota unakula au unalishwa, maana yake ni ujio wa kitu kipya kutoka kambi ya adui ambacho kimekusudiwa kiingizwe ndani ya mwili wako katika ulimwengu wa roho. Halafu kusudi la shetani tumesema ni kuharibu. Kitakapoingizwa ndani ya mwili wako, kuna maeneo ambayo yamekusudiwa kwenda kuharibiwa. Pengine umekusudiwa kwenda kuharibiwa tumbo lako, umekusudiwa kwenda kuharibiwa afya yako, umekusudiwa kwenda kuharibiwa uzazi wako, umekusudiwa kwenda kuharibiwa maisha yako, kama shetani alivyokusudia. Kwa unapoota unakula, maana yake kuna kitu kutoka kambi ya adui ambacho kinaletwa kwako kwa ajili ya kuja kukuharibia mambo kadhaa katika ulimwengu wa roho. Lakini kuingizwa kwenye agano, maana nyingine ya kuota unakula, unaingizwa kwenye ushirika na kitu fulani, unaingizwa kwenye ushirika au kwenye agano na miungu na mapepo na majini. Ndio maana unaota pengine unakula na watu ambao huwafahamu, unakula na watu ambao wana sura za kutisha, unakula na majini, unakula na mapepo, unakula na wachawi. Maana yake umeingizwa kwenye ushirika na watu hao. Unanielewa vizuri? Kupandikizwa kitu ndani ya maisha yako. Kuota unakula inaweza ikawa unapandikizwa kitu kwenye maisha yako. Maana ya pili ni ujio mpya wa kitu toka kambi ya Mungu katika ulimwengu wa roho. Lakini pia aina ya chakula unachokula au unacholishwa Kina sehemu kubwa kukusaidia kuelewa kama unachokula kimetoka kambi ya adui au kambi ya shetani. Sasa hapa ndipo watu wanachanganyikiwa. Sasa pengine leo mtu anaweza akaenda kuota. Sasa nimeota nakula, nilikuwa nalishwa na shetani. No, kuna aina mbili. Inaweza ikawa umeonyeshwa kuna kitu kipya kutoka kambi ya Mungu ambacho kinakuja. Sasa utatambuaje kama hiki chakula nilicholishwa kinatoka kwa shetani au kinatoka kwa Mungu? Ishara mojawapo ni hizi. Unapokuwa unakula, yawezekana chakula kikawa ni kichafu, hiyo ni kutoka upande wa shetani. Unapokula pengine unalazimishwa, unalishwa chakula ni kibichi, inaweza ikawa ni nyama mbichi, haijalishi ni ya wanadamu, haijalishi ni wanyama gani, lakini ni nyama mbichi. Au unanyesha damu, au unanyesha chakula ambacho yani unakula lakini moyo wako hauna amani. Na unapotoka usingizini utajikuta mtu hauna amani. Nini? Unakumbuka ile ndoto ambayo ulikuwa unakula. Ulikuwa unakula, kwa nini hauna amani? Maana yake ulichokuwa unakila hakikuwa sawa, hakikuwa salama kwenye maisha yako. Na ndio maana unakuja kuamka unajutia, ya unahisi kama vile kuna kitu umekula. Na wengine unaamka kweli unajisikia umeshiba, yani unajisikia kabisa kuna kitu umekila, umeshiba. Na baada ya hapo mambo, ishara mbalimbali zinaanza kutokea. Unaanza kuugua, tumbo linaugua, mambo yanabadilika, mambo yanaanza kwenda kinyume na ulivyokuwa unakusudia. Nini? Kwa sababu shetani ameachilia mashambulizi na vitu vyake kupitia ndoto hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoota kama unakula kutoka kambi ya Mungu, kwanza unaweza ukawa unakula na watu ambao unawafahamu, na unakula pengine kwenye tukio la utukufu kabisa wa Mungu, labda ni kwenye harusi nzuri, yani chakula kizuri, una amani. Na utakapokuwa umeamka, yani utakuwa na amani, wala hautakuwa na huzuni, hautakuwa na shida, hutakuwa na kitu chochote cha kujutia. Ujue hicho ni ulikuwa ni mawasiliano au ulikuwa unaonyeshwa na Mungu kuna jambo jipya linakuja kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itakuwa ni ndoto kutoka upande wa nani? Wa Mungu. Sasa nataka tukaombe. Nataka tukaombe. Tunapoendelea kufanya vipindi vya ndoto, leo nilitaka nikupitishe juu ili uweze kuelewa nini kinachofanyika kwenye ulimwengu wa ndoto. Kuna watu waliota wananyeshwa damu, na damu kweli kweli walikunywa, na alipoamka yani moyo wake una kichefuchefu, anataka kutapika. Kuna watu waliota wanalishwa vyakula havieleweki, walilishwa nyama, na baada ya kulishwa hizo nyama tayari kuna shida kwenye miili yao. Na wengine walilishwa chakula kwenda kuua uzazi wao, mifumo ya uzazi imeharibiwa, watoto wameharibiwa tumboni. Nini? Kwa sababu ya chakula ulicholishwa kutoka upande wa adui. Na nikwambie kitu kimoja, katika eneo hili la ndoto ni eneo ambalo limesahaulika sana. Na kwa sababu limesahaulika sana, adui ameliona ni sehemu nyeti ambapo anaweza akajifichia na akafanya uharibifu wake. Na watu wengi kwenye hili eneo la ndoto huwa hawajali. Anapoota ajali anasema, ah, niliota tu ndoto ya hivi na hivi. Mwingine anakwambia niliota ni mwaka jana, tayari madhara yameshafanyika, tayari uharibifu umeshafanyika. Kila ndoto unayoiota ina maana yake, mpendwa. Unanielewa? Kila ndoto unayoiota ina maana yake. Kati ya hizi tatu itakuwa imetoka kwa Mungu na ina ujumbe wa kimungu, imetoka kwa shetani na ina kazi ya shetani, imetokana na shughuli ulizozifanya mchana au maneno uliyoyaongea mchana. Utajua kwamba hiki si tulikuwa tunaongea jana na mtu fulani. Kwa hiyo hiyo haitakupa shida. Na watu wengi hawashughuliki na eneo hili la ndoto, na wamepata madhara makubwa kupitia eneo hili la ndoto kwa sababu ya kutokujua. Mtu mmoja akasema kutokujua ni hatari. Usipojua jambo ni hatari sana. Kwa nini? Kwa sababu unaposhindwa kujua adui yako anakuja kwa namna gani, hapo yeye ndipo anajitukuza.
Na anafanya kazi kwa uhuru kwa sababu haujui. Watu wengi wanalia leo wana shida ambazo zimetokana na ndoto. Mtu mwingine ananiambia, baba, niliota nalishwa chipsi, nikaenda chipsi, nimeamka tumbo nimeshiba, mpaka leo hii tumbo limejaa. Ni miaka kadhaa imepita. Aliota anakula chipsi. Unajua chipsi si ni tamu eh? Sasa kinaweza ikawa ni chakula kizuri, lakini unakila lakini hauna amani. Lazima ujue kwamba hii ni ndoto kutoka kwa shetani. Unapoamka lazima ujue namna ya kuomba juu ya ndoto hiyo, ili madhara ambayo yamekusudiwa na adui yasiweze kukupata tena. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi waliota wanakula? Usiogope. Leo hii tunataka kushughulika na hayo mambo. Inua mkono wako kama uliota unakula, unalishwa, pengine unalazimishwa. Hebu shusha mkono wako. Nadhani unaweza ukapata picha. Mpendwa mtazamaji unatufuatilia kwa njia ya YouTube, nadhani unaweza ukaona picha ya kwamba ni namna gani adui anashughulika na eneo hili la ndoto. Na si ndoto tu ya chakula, kuna ndoto nyingi sana ambazo watu tunaota. Wengine tunaota tuko baharini, wengine tunaota tuko juu ya mlima, wengine wanaota wanapaa, wengine wanaota wamezingirwa na maji, wengine wanaota wanakimbizwa, wengine wanaota wako kwenye mashimo. Kila ndoto ina maana yake, na usipokaa makini kuifuatilia italeta madhara makubwa. Utakuja kukumbuka tayari adui ameshapita na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Isaya, kitabu kile cha Isaya sura ile ya 42 na ule mstari wa 22. Kitabu cha Isaya sura ile ya 42 na mstari wa 22. Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Watu hawa wamenyanyaswa kwenye eneo la ndoto. Watu hawa wameteswa kwenye eneo la ndoto. Wala hapana mtu anayesimama na kufundisha kwa habari ya ndoto. Na ndiyo maana wenze upande wa pili, ukienda ukawaambia nimeota ndoto ya hivi na hivi kwa mganga, watakwambia mambo mengi, watakubadilia hiyo ndoto yako. Ndiyo maana Biblia inasema kwamba hao wauguzi wanabadilisha, wanasema uongo. Na shetani ameleta ndoto za uongo ili kuwateka watu hawa. Ni nani atakayesimama na kusema rudisha kile ambacho kimetoweshwa kwenye ulimwengu wa ndoto? Kuna watu waliibiwa haki zao kwenye ulimwengu wa ndoto. Nani asimame aseme rudisha? Kuna afya za watu zimeharibiwa kupitia lango la ndoto. Nani asimame aseme rudisha? Mtu mmoja akaniambia, baba, mimi niliota kuna mtu anatoa mtoto tumboni mwangu, na mpaka siku hiyo mimi ni wa kuumwa tumbo tu, hata kuzaa sizai. Nini maana yake? Shetani alitumia mlango huu kwa ajili ya kuharibu uzazi wake, kwa ajili ya kutoa uzazi wake.
Sikiliza nikwambie, haijalishi wamekulisha kitu gani kwa ajili ya kukuharibia maisha yako. Jioni ya leo tunasema rudisha kwa jina la Yesu aliye hai. Adui aliyemeza haki yako kwa njia ya ndoto, katika jina la Yesu aliye hai, leo lazima warudishe, lazima wajitafute, lazima wakakae kikao wakaseme ya kwamba siri yetu imegundulika. Watafute njia nyingine, kila njia watakaoitumia watatukuta tuko salama, kwa sababu tunazingirwa na damu ya Yesu.